Wimbo wa Mbosso aliyomshirikisha Diamond ni wimbo ambao unahamasisha watu kufanya vitendo viovu ambavyo vinampendeza shetani pekee, lakini sio kwa mwanadamu ambaye ana utukufu kutoka kwa Mungu. Wimbo huu unahamasisha vitu kama ulevi, mapenzi, kuvuta bangi. Kwa mfano, Mbosso anasema mapenzi yana maumivu, anataka tu watu waogope ili wasiingie kwenye mapenzi, wafanye uasherati. Lakini pia ameongeza mbele zaidi kuwa mapenzi yana gharama. Wakati wote tunajua kweli mapenzi yana gharama. Pia watu wakipata hela walinge nazo, anaposema nikizipata nitajishaua. Lakini pia anazungumzia ulevi, watu wao wanakunywa sana pombe na kufanya starehe, anaposema mitungi, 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 ili watu wakipata pesa waende kulewa badala ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo kama kuwekeza. Mbosso anahamasisha watu wapige mitungi, lakini pia anasema Diamond vya Arusha ataviwasha, atavichoma vya Arusha. Wote tunajua kwamba vya Arusha ni bangi. Kwa hiyo wanahamasisha watu kwamba wakipata pesa wavute bangi, yani pesa waitumie kwenye bangi na starehe. Lakini pia wanahamasisha vijana wapende starehe zaidi kuliko kufanya kazi. Lakini hapa tunaambia kwamba huu ni wimbo ambao umeongozwa na shetani ili kuimba vitu kama hivi ambavyo vinapendwa na vijana wengi. Lakini pia ukiangalia hata wimbo wenyewe unapendwa na vijana. Vijana wanapenda sana wimbo huu kwa kuwa wengi wamepitia kwenye hayo mambo na wanaopenda, kwa kuwa vijana wapenda mapenzi. Lakini ukiangalia kwa sasa asilimia kubwa wengi hawadumu kwenye mahusiano. Lakini pia wengi wanavuta sana bangi na vijana wengi wanapenda starehe kuliko kufanya kazi. Kwa hiyo wimbo huu unahamasisha watu au vijana kufanya mambo hayo maovu ambayo hayampendezi hata Mwenyezi Mungu. Ndipo hapo inakuja kwamba huenda wimbo umeongozwa na shetani, ndipo kupatikana wimbo huu wa Mbosso. Kwa hiyo ni wasihi vijana kwamba kweli wacheze na kuimba, lakini wasizingatie mashairi yaliyomo katika wimbo huu, kwani sio mazuri. Endelea kufuatilia chaneli yetu kwa habari zaidi.